Ya wanawake wakati wa ujauzito. Ugonjwa huu husababisha ongezeko la sukari kwenye damu, hali inayoweza kuathiri ujauzito wa mwanamke na pia afya ya mtoto. Mwanahabari wetu Caroline Kamau alizungumza na Cecilia Cheruiyot ambaye alikumbwa na hali hii na kusababisha ajifungue wiki 4 mapema.
Cecilia Cheruiyot amembeba mtoto Emmanuel Kiptoo ambaye ana umri wa miezi 2 sasa, lakini maisha yake yamekumbwa na matatizo ya kiafya tangu alipoingia ulimwengu huu.
Ikafikia kiwango ya kulazwa hospitali mapema kabla hajafikisha masiku ya kuzaliwa. So daktari akaniambia venye kunimonitor, akasema naweza tolewa akiwa na 36 weeks.
Ilibidi Emmanuel alazwe katika kitengo cha wagonjwa mahututi kwa wiki 3 na kuwekewa hewa ya oksijeni ili kumsitiri. Saa moja kwenye kipumulio cha oksijeni inagharimu shilingi 10,000 na kitamizi cha mtoto Emmanuel kiligharimu shilingi 15,000 kwa siku. Akiwa amempoteza mtoto mwingine kutokana na ugonjwa huo wa kisukari mwaka wa 2017, Cecilia hangefarijika. Wiki 3 katika kitengo cha wagonjwa mahututi, Emmanuel alihamishwa hadi idara ya matibabu maalum na kisha baadaye akapelekwa katika wadi ya kawaida, lakini kabla mama na mtoto kutangamana, alipata tena matatizo ya kiafya na kurejeshwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi kwa wiki nyingine moja. Familia hii sasa inaomba msaada ya kulipia bili ya matibabu iliyosalia ya kiasi cha shilingi milioni 1. Ili kuisaidia familia hii, tuma michango yako ya fedha kwa Joseph Cheruiyot, nambari ya simu 0721216065.